Wa Secret Service walimwona mwanaume akielekeza bunduki kwenye uwanja wa gofu ambapo Trump alionekana kuwa wakati huo, vyanzo vya utekelezaji wa sheria viliiambia CBS News. Mawakala walifyatua risasi mara kadhaa kwa mshukiwa huyo ambaye alijaribu kukimbia, vyanzo hivyo vilisema, na kuongeza kuwa mshukiwa huyo yupo kizuizini na silaha imepatikana. Katika barua pepe kwa wafuasi wake, Trump alisema alikuwa salama na mzima. "Hakuna kitakachonizuia," aliandika. "Sitakuja kujisalimisha." Tukio hilo linakuja takriban miezi 2 baada ya mtu mwenye bunduki kujaribu kumuua Trump kwenye mkutano huko Butler, Pennsylvania, akimpiga risasi kwenye sikio lake. Secret Service ilithibitisha katika posti yake kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa walikuwa wakichunguza tukio la ulinzi linalomhusu Trump lililotokea muda mfupi kabla ya saa 8 mchana Jumapili. Ikulu ya White House ilisema Rais Joe Biden na makamu wa rais Kamala Harris walikuwa wamejulishwa kuhusu tukio hilo ambalo alisema lilitokea katika uwanja wa gofu wa Trump International ambako rais wa zamani Trump alikuwa akicheza gofu. "Wamepata afueni kujua kwamba yupo salama. Wataendelea kupokea taarifa za mara kwa mara kutoka kwa timu yao," ikulu ya White House ilisema. Harris aliandika kwenye X kuwa alikuwa amearifiwa juu ya suala hilo na kufurahi kwamba Trump hakuumia. "Vurugu hazina nafasi Marekani," aliandika. Trump alijeruhiwa alipokuwa akihutubia huko Pennsylvania mnamo tarehe 13 Julai, wakati mtu mwenye bunduki Thomas Matthew Crooks alipomfyatulia risasi kwa kutumia bunduki ya AR-15 kutoka juu ya jengo la karibu. Shambulio hilo lilimuua mtu mmoja aliyekuwa katika umati, huku Crooks mwenye umri wa miaka 20 akiuawa papo hapo na mpiga risasi wa Secret Service. Secret Service ilikabiliwa na ukosoaji mkubwa kuhusu jinsi mshambuliaji huyo kutoka Bethel Park alivyoweza kufyatua risasi kwa rais huyo wa zamani. Mkurugenzi wa shirika hilo Kimberly Cheatle alijiuzulu ndani ya wiki 2 baada ya tukio hilo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at in